Mwenge wetu huu tumeupokea siku ya leo kwenye viwanja hivi vya TANESCO hapa kata yetu ya Mombo, na niseme ni kata ambayo ndio ufunguo wa wenzetu wa Lushoto kuweza kwenda mjini, na tunajivunia hilo. Lakini mwenge wetu huu katika halmashauri hii ya wilaya ya Korogwe utakimbizwa kwenye umbali wa kilomita 126.5, utapita kwenye tarafa 4, kwa maana tarafa yetu ya Mombo ambayo tupo hivi sasa, Bungu, Magoma na Korogwe. Lakini itapita kwenye kata 8 za halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Kata 8 zitakazopitwa na Mwenge wa Uhuru zina wastani wa wakazi 91,347. Aidha, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi 8, ambapo kati ya hiyo miradi mitatu itawekwa mawe ya msingi, miradi mitatu itakaguliwa na miradi mmoja utatembelewa. Na miradi hii yote ina thamani ya shilingi milioni 5.12. Na niseme tu, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, miradi hii ambayo utaitembelea ndani ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe ni miradi ya ajabu kweli kweli. Tunatambua umepita maeneo mbalimbali, lakini miradi ya hapa ndio mwisho wa reli. Tuna miradi ambayo nguvu za wananchi utaziona, serikali imeunga mkono nguvu za wananchi. Tuna miradi ya utunzaji miti ambayo imeasisiwa na vijana wetu wenyewe wakiamini kwamba vijana ndio taifa la leo na la kesho. Lakini tuna miradi ambayo tunasogeza huduma ya afya karibu zaidi kwa wananchi. Sisi viongozi na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe tunajivunia hii miradi na tunajisikia fahari kubwa sana kwamba mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka huu wa 2023 ita